Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Habari za leo wanahabari, mabibi na mabwana ambao tumejumuika pamoja nasi hapa kwa ajili ya kuja kupata kujua nini ambacho tumewaitia. Lakini pia nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa ujumla ndo ameweza kutupa pumzi na nguvu ya kuweza kukusanyika hapa. Nipende pia kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyinyi wanahabari ambao mmeweza kufika hapa. Nafahamu na majukumu mengi, nazo kazi nyingi, lakini mkaona hapana, lazima mje pia mtoe support kwa vijana wenzenu. Nishukuru pia washarika wenzetu ambao kwa ujumla tumeungana nao kuweza kufanya jambo hili kubwa la kitaifa la vijana. Hapa nazungumzia taasisi ya Mimi na Wewe kutoka Zanzibar, lakini pia taasisi ya ZAFAC kutoka Zanzibar, bila kusahau Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baba yetu na mlezi wetu Mheshimiwa Ayubu Mahmud. Nawashukuru sana. Nashukuru pia taasisi ya Chuo Life pamoja na viongozi wote kwa ujumla na wengine wote na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao kwa ujumla tumekusanyika kuweza kufika hapa. Jina langu ninaitwa Zakayo Shushu, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayofahamika kama Chuo Life Tanzania, lakini pia ni msimamizi na mwandaaji mkuu kabisa wa kambi ya taifa ya vijana, mradi ambao kimsingi ndo hasa umeweza kutuweka hapa pamoja. Labda nizungumze kidogo hiki ni nini na nini malengo hasa, alafu washarika wenzetu pamoja na wenzetu wote ambao tuko nao hapa wataweza kuzungumza pia kwa namna gani wameweza kulihusisha hili na wenyewe kuhusika kwa namna yao. Kabla sijazungumza mlengo hapa, nisisahau pia tunamshukuru pia kaka yetu Malembo Lucas ambaye ni mkurugenzi wa Malembo Farm, taasisi ambayo inajihusisha na kilimo pia, nao tuko nao kama washirika wetu. Kwa hiyo na wenyewe mtapata kuwasikia hapa kwa namna gani na wao wamejihusisha kwenye hili. Haya, project ambayo imetuweka hapa leo na imefanya tuwaite nyie ndugu waandishi wa habari ni kitu kimoja kinaitwa The National Youth Camp. National Youth Camp kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni kambi ya taifa ya vijana. Kambi ya taifa ya vijana hii ni kambi mahususi kabisa kwa ajili ya vijana wazalendo na wapenda maendeleo ambayo tumeileta kwenu nyie ikapate kuwa na tija kwa vijana wote. Kambi ya taifa ya vijana itahusisha vijana wote kabisa. Kama ambavyo mnajua kikatiba vijana, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kijana anaanzia miaka mingapi? Kwa hiyo mtu yote ambaye ni kijana bila kujali itikadi zake za chama, dini au kabila, hiki kitu kinamuhusu moja kwa moja. Labda tuseme kwa nini tumeona tufanye kambi kwa ujumla. Nikisema kambi, unajua tunafahamu tunakusanyika mahali wote kama vijana, tunapata wasaa kuwa pamoja, alafu ajenda ambazo zimetuweka karibu au pamoja ndizo ambazo zitakuwa zinaendelea wakati huo. Lengo mahususi la kufanya hii National Youth Camp ama kambi ya taifa ya vijana, lengo hasa la kwanza, tumeona tunao vijana wengi sana katika taifa letu, kwa sababu ukizungumza kitafiti zaidi ya asilimia 65 ya taifa letu ni vijana. Kwa tafsiri rahisi ni kwamba vijana kwa taifa letu ndio muhimili pekee. Ndio maana ukizungumzia wapiga kura wengi lazima watakuwa vijana. Na hata kama katika mambo chanya pia, yakitokea mambo chanya basi wengi utakuta ni ukikuta sijui wavuta unga labda, watumiaji madawa ya kulevya, utakuta ni vijana hao hao. Waandamanaji utakuta ni vijana hao hao. Kwa hiyo kama tusipotengeneza mazingira mazuri ya kuwasaidia vijana, maana yake tumeliangamiza kabisa taifa letu. Kwa hiyo lengo hasa la National Youth Camp ni kuwaleta vijana pamoja na kuwarudishia spirit ama ile roho ya kuipenda na kuithamini nchi yao. Pili, kuwawezesha vijana kuweza kuwa na uwezo wa kuongoza na maadili ya kiuongozi. Sasa haya nitayazungumza kidogo alafu nitakuwa nimemaliza kwa upande wa malengo. Tunapozungumzia swala la kuwafanya vijana wapende na kuthamini nchi yao, hapa tunazungumzia moja kwa moja swala zima la uzalendo. Kijana awe anaamini na kujua ya kwamba taifa hili ndio ambalo limemlea na kumfikisha pale alipofika, bila kujali ana elimu kiasi gani, bila kujali anafanya kazi gani, lakini lazima kwanza aweze kuwa na ule moyo wa kupenda taifa lake. Sasa tunapozungumzia kupenda taifa hapa tunazungumzia nini? Labda hapa nichambue kidogo hapa. Hapa tunazungumzia kijana ambaye anajitoa katika shughuli zote za kimaendeleo kwa ajili ya jamii yake kwa ujumla, na anaipa kipaumbele serikali pamoja na jamii iliyomzunguka. Kwa Kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikaleta matokeo chanya ya maendeleo kwenye jamii yake, kabla hata hajaanza kujifikiria yeye mwenyewe kwanza. La kwanza. Lakini jambo la pili ni katika namna ya kutunza na kulinda rasilimali za taifa letu. Kwa sababu unapozungumzia rasilimali unazungumzia vitu vingi sana. Sasa kama ukifuatilia vizuri utagundua vijana ndio tunao wajibu. Hawezi akaja mzee ndo akatunza rasilimali leo, wenyewe wameshapita na zama zao na wamemaliza tayari. Lakini vijana tunao huo wajibu wa kufanya hivyo. Lakini pia unapozungumzia rasilimali unazungumzia pamoja na watu waliotuzunguka. Bado vijana tuko wengi zaidi. Kwa hiyo tuna nafasi ya kufanya hivyo. Katika upande wa rasilimali hapa kuna vitu vingi sana, lakini nimegusia hapa swala la uzalendo. Huwezi ukaijua ukawa mzalendo wa taifa lako pasipo kujua taifa lako limetokea wapi, lipo wapi sasa na wapi linapaswa kwenda. Kwa tafsiri rahisi, maanake lazima vijana wawe wanaijua historia yao ya taifa ambalo wamezaliwa. Na kwa lugha nyingine pia kwenye upande wa rasilimali, basi rasilimali zetu zinatupa nafasi ya kukuza na kuboresha pia utalii wetu wa ndani. Kwa hiyo tumeamua kufanya hiki kitu katika namna kubwa mbili. Moja, kukuza uwezo wa vijana kuweza kupenda nchi yao, lakini la pili, kuweza kuwasaidia vijana kuweza kujitambua na kujua nafasi zao walizonazo katika kutumika kwenye taifa hili. Kwa hiyo kwenye upande huo wa nafasi ambayo wanao vijana katika kukuza na kuendeleza na kuthamini nchi yao, tumeweka katika namna mbili. Kwa maana nyingine ni kwamba kempu yetu ama kambi yetu itakuwa ina aina kubwa mbili za ufanyikaji. Watu watakwenda kujifunza zaidi. Tunawaweka watu pamoja ili wajifunze. Watajifunza kwa njia mbili. Moja itakuwa ni nadharia, lakini njia ya pili itakuwa ni vitendo. Kwa maana kama ambavyo nitangulia kusema hapo awali kwamba kama watu watajifunza kuhusiana na namna ya kutunza rasilimali zao, lazima pia wajue rasilimali zao ni zipi. Ikiwezekana kabisa ni kwa kuona. Kwa hiyo kabla ya kufanya hiki kitu ambacho tumekifanya hapa, tuliruhusu kwanza midahalo huko na hoja mbalimbali kutoka kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kama ambavyo unajua teknolojia inatuweka pamoja kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo vijana wakachangia kuona kwamba ni eneo gani sasa ambalo linaweza likawa mahususi na thabiti kwa mambo haya yenye ajenda hizi za uzalendo, uongozi bora na maadili, utalii na utunzaji wa rasilimali, amani na mambo mengine. Inaweza ikawa sehemu sahihi kabisa ya watu kujifunza kwa vitendo na nadharia. Watu wakawa wamependekeza Zanzibar, visiwani Zanzibar. Na ndio maana hata leo tunavyozungumza hapa, tuitangaze rasmi kwamba kambi yetu ya taifa ya vijana itafanyika visiwani Zanzibar kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6, ni siku tatu. Watu watakuwa kule, watajifunza. Mji wa Zanzibar ni mji wa kihistoria, hatuwezi tukabisha hilo, wote tunalifahamu. Ukitaka uipate historia ya taifa hili unaweza kulipata sehemu nyingine, lakini Zanzibar kuna vitu vingi zaidi. Kule utapata historia, utajenga uzalendo na ile spirit ya kujua nchi yako imetokea wapi. Lakini pia bado kuna masuala mengi ya kiutalii kule utajifunza. Na sio tu utalii, pia masuala ya kiutamaduni. Nisije nikasahau hapo, pia ni kujenga na kukuza utamaduni wetu. Na tunafahamu Zanzibar kule wenzetu wanajitahidi sana kuendelea kurudisha ule uzalendo na utamaduni wetu kwa ujumla. Vijana tumeanza kusahau utamaduni ambao tunapaswa tuishi kwenye taifa letu. Kwa hiyo tunataka tuweze kufanya kitu hiki kikawe na tija kwa vijana wote. Tunaweza tusiwalete vijana wote kama ambavyo nimetangulia kusema ni wengi sana. Lakini wale wachache ambao watapata nafasi sasa ya kushiriki kwenye hili, basi wao wakawe ni mabalozi wazuri kutoka kwenye mikoa wanayotokea kila kona ndani ya Tanzania bara na visiwani. Waende wakafanyike kuwa barua nzuri itakayosomeka kwa vijana wengine huko kwamba jamani, tunapaswa tusimame. Mtu akienda kijiweni asimame kwa kuambia vijana wenzie kwamba jamani, hiki sio kizuri, tusifanye hiki, huu sio utamaduni wetu, huu sio uzalendo, huu sio utu. Hatujajengwa kwa miiko na taratibu hizo na jamii yetu. Kwa hiyo hiyo itatusaidia kuweza kufika hapo. Mimi kwa kusema hayo machache niseme tu hiyo ndo jambo kubwa ambalo tumewaitia, na utaratibu mwingine utatolewa hapa hapa, namna gani ya kujiunga, namna gani ya kushiriki, taratibu ni zipi na fursa zipi ambazo zitakuwepo. Tunao washirika wenzangu, naomba nisichukue muda mrefu kuzungumza mimi na wao waweze kusema machache kuhusiana na mashirika yao, kwa nini wameona umuhimu wa kufanya kazi na huu mradi ama na hii project, na tutawasikia hapa.
Nzuri, mkoa wetu haupo Kwerekwe. Asante.
Mwache nini? Taenda kwenye.
Tara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Abdulatif Kadir Musa, ni mwakilishi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja ambaye ni Mheshimiwa Rasia Ayubu Mohamed Mahmud, lakini pia ni mdau wa Mimi na Wewe Foundation. Niko hapa leo kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika hii tasnia nzima ya swala la hii project ya vijana kuja katika masuala ya utalii kule Zanzibar. Sisi kama Mimi na Wewe Foundation, kwa upande mmoja hili kwetu ni swala endelevu kwa sababu kama inavyojulikana, mwaka mmoja tulifanya project ambayo ilijulikana kama ni Zanzibar Biking. Watu walitembelea mkoa mzima kwa kupitia baiskeli, walichanganyika watalii pamoja na wazawa. Kwa hiyo hii ni mwendelezo wa zile project ambazo zinaendelea. Lakini sambamba na hayo, Mimi na Wewe Foundation ni taasisi ambayo inasaidia vijana katika hali nyingi. Tumewahi kufanya project nyingi za vijana ambazo hatuwezi kuzitaja hapa leo, lakini ni utamaduni wetu na ni mpango endelevu. Lakini pia katika upande wa pili wa swala la serikali, Zanzibar ni sehemu ambayo ina amani, na ndio maana wenzetu walikaa chini na wakaamua kuchagua Zanzibar ikawa kama ni sehemu ya kituo cha hili swala letu. Na katika project yetu hii tutatembelea mikoa mitatu ya Zanzibar, ambao utakuwa ni mkoa wa Mjini Magharibi, utakuwa ni mkoa wa Kusini Unguja pamoja na mkoa wa Kaskazini Unguja. Na katika vituo vyote hivyo vitatu tutakuwa tuna kambi ambazo zitajulikana kama kempu, na tunatarajia mpaka sasa kusavu vijana wasiopungua 350. Na katika hili tunawakaribisha sana wenzetu wa Tanzania bara. Kama inavyoeleweka, Zanzibar ni sehemu ambayo ina vivutio vingi vya utalii, lakini pia Zanzibar ni sehemu ambayo ina historia pana, ina historia tangia hatukupata uhuru, lakini pia ina historia ambayo imeonesha dhahir ile muungano wetu wa baina ya Zanzibar na Tanganyika, lakini pia ule mchanganyiko wa maisha ya watu mbalimbali. Kwa hiyo sitaki kuchukua muda mwingi, nataka niwakaribishe Zanzibar, na pia nataka niwaambie kuwa Zanzibar ni sehemu ambayo inastahiki kufanyika project kama hii. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Chiku Maruzuku Ali, ni mwenyekiti wa jumuiya ya ZAFAC. ZAFAC ni jumuiya ya kupambana na vitendo vya uzalishaji Zanzibar, ambayo tunafanya outreach mbalimbali katika mashule pamoja na madrasa na vijana wa chuo katika kueleza dhamira kubwa ya udhalilishaji, kwamba udhalilishaji sio mzuri kwetu kama vijana au watoto wajikinge na masuala ya udhalilishaji. Lakini pia napenda kuzungumza ushiriki wetu kwenye hii National Youth Camp ambayo inafanyika tarehe 20 na itafanyika tarehe 4 mwezi wa 5. Kwamba kwanza nipende vijana wetu wa Chuo Life pamoja na mashirika mbalimbali kwamba wajiandae, na sisi tuko tayari kuwakaribisha katika shughuli nzima ya National Youth Camp. Kwanza nitazungumzia kwa upande wa Zanzibar. Zanzibar ni sehemu yenye amani zaidi, na kama sisi jumuiya tutapigana kuhakikisha kwamba amani ya sehemu yetu, nchi yetu Zanzibar ambayo imetulia na hakutokuwa na kasoro yoyote. Kama kijana unatakiwa ushiriki kwa kikamilifu, kwamba tayari tutakuwa kuna ulinzi kamili. Kama jumuiya tutatoa elimu mbalimbali ya udhalilishaji ambayo itazungumza kama kijana kumkinga, kujizuia na mambo maovu. Lakini pia tutakuwa kwa pamoja kutizama ile silka na hulka ya Zanzibar ilivyo, kwa sababu ni taasisi yetu inashughulika na masuala ya uzalishaji kwa upande wa Zanzibar. Na Zanzibar kama Zanzibar tunahakikisha kwamba halitotokea dosari lolote kama kijana kuja kuungana na sisi katika National Youth Camp. Kama ZAFAC tutajaribu kutoa elimu kubwa ya masuala ya udhalilishaji, kujikinga na masuala ya udhalilishaji Zanzibar. Asante sana.
Kwa majina naitwa Lucas Malembo, mkurugenzi wa taasisi ya Malembo Farm. Kama walivyotangulia watangulizi wenzangu kuelezea juu ya National Youth Camp mwaka 2020. Kuna malengo makubwa ambayo yameainishwa likiwemo kutoa elimu. Sasa tunapowaita vijana kushiriki kwenye kempu, lazima tuelewe misingi ya vijana, lakini lazima tuelewe kijana ni nani na kijana ni mtu wa namna gani. Kwa mujibu wa sera ya vijana ya mwaka 2017, kijana anayetamkwa kwenye taifa letu ni kijana kati ya miaka 18 mpaka 35. Hawa ni vijana ambao tunawaambia kupitia leo nyinyi waandishi wa habari waweze kujisajili na waweze kuhudhuria kwenye hii kempu. Kwa nini muhimu wahudhurie kwenye kempu hii? Moja, lazima tufahamu fika. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 inaonyesha vijana kati ya miaka 15 mpaka 35 ni asilimia 67 ya nguvu kazi ya taifa letu. Kwa tunapokuwa na vijana asilimia 67 ya nguvu kazi ya taifa letu, kempu kama hizi zinakuwa ni sehemu ya kutatua na kujadili matatizo yanayowakabili vijana. Lakini lazima tukubaliane leo kwamba tuko kwenye karne ya 21, matumizi ya teknolojia yana nafasi kubwa sana. Tukiangalia taarifa mbalimbali za nchini kwetu zinaonyesha ushiriki wa vijana kwenye uchumi ni takriban kwa asilimia 72. Kwa hiyo unapokuwa na taifa la vijana ambao wana changamoto za ajira kwenye eneo la uchumi kwa asilimia takriban 72 kunakuwa na changamoto. Sasa uwepo wa hii kempu ambayo itafanyika Zanzibar, tutaenda kuwasaidia vijana kuwaonyesha fursa mbalimbali katika nchi zetu, katika nchi yetu kwa maana ya Zanzibar, lakini halikadhalika kwa maana ya Tanzania bara. Kwa hiyo nawakaribisha mno mno mno. Zanzibar kuna kilimo kinachofanyika ambacho ni tija kubwa leo, kilimo cha mwani. Lazima vijana waje wajifunze unawezaje kulima ndani ya bahari. Lakini ukisoma Blue Economy ambayo ilizinduliwa mwaka 2018 na tuliwakilishwa na Rais mstaafu Dr. Shein, bado inaonyesha kuna fursa kubwa sana kwenye bahari yetu, kwa maana nchi ambazo ziko kwenye mwambao wa bahari. Sasa kuyajua yote haya ni kwa namna gani ambapo sisi vijana ama vijana ambao watakuwa kwenye kempu hii wataweza kufaidika nayo, ni muhimu wakajisajili na wakaweza kuja. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya vijana, sio tu kwa maana ya kwenda kufurahia na kuburudika, lakini zaidi tunataka kumsaidia huyu kijana anawezaje kujiajiri ama kutimiza ndoto yake, ingali bado yuko chuoni, lakini ingali amemaliza chuo na pengine yuko kwenye ajira. Kwa hiyo ni muhimu sana wahudhurie, tutakuwa tukitoa mafunzo na elimu ya namna gani wanaweza wakajiajiri ama wakafanya shughuli ambazo moja zikawasaidia kupata kipato, lakini kupitia hizo shughuli tukakuza uchumi wa nchi yetu na tukaondokana na tatizo la ajira. Asante sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.